Wananchi wengi sana. Na hapa tuwaombe. Sawa. Bango lako limenyang'anywa na polisi. Ah, njoo ulisome hapa moyoni kwa sababu liliandika mwenyewe.
Nashukuru mheshimiwa kwa kuwa umekuja utatusaidia, tunateseka. Mimi naitwa Israeli, ni mkazi wa hapa Kateshi. Mimi niliandika bango langu ambalo limeandika kwamba kero zangu zinahusu polisi, jeshi la polisi. Kwa hiyo walinibeba, walipoliona nikapelekwa kule nyuma, na ni Matias aliyechukua na mwenzake hao, naomba usiwasahau.
Matias ni polisi.
Matias ni polisi.
Matias njoo hapa utuletee bango letu.
Ili ulione hilo bango. Sasa hivi nilibebwa.
Matias yuko wapi?
Nitauawa kwa sababu sawa sawa.
Matias yuko wapi? Ase, askari tutafute Matias basi.
Haya, asante, asante.
Ngoja tumpate Matias hapa kwanza.
Sawa. Asante.
Kwa akachukua bango akaondoka.
Akachukua, alikuwa hapa nilipokuja hapa akakimbia, alienda kule nyuma, sijui ameenda wapi. Sasa hivi Matias alikuwepo.
Eti Matias yuko wapi? Jamani, Matias kapotelea wapi? Au amerudi, ameenda kupika au
Wako wawili walionibeba, mmoja wapo ni nani? Mpelelezi wa hapa. Mpelelezi wa hapa kati.
anaitwa nani?
Jina lake sijui, yule jamaa sijui, mpelelezi.
Ana manguvu hivi.
Nani ni ana mwili mkubwa, ni mweupe.
Ana mwili mkubwa. Akikuangalia tu macho yake yanakutisha. Ah, namfahamu huyo.
Ana gari fulani hivi. Ndio walionibeba hao.
Huyo namfahamu. Yuko wapi huyo?
Alikuwepo na yeye, walikimbia wote wawili hapo. Matias atakueleza ni nani.
Yule namjua yule, nasikia ana nguvu sana yule. Umempata Mati nani? Ofisini yuko wapi hapa? Yuko wapi huyo kijana wako?
Alikuwa sasa hivi alikuwepo, aliondoka.
Umemwita? Haya, bango lako unasemaje?
Bango langu ilikuwa ni kero mimi na jeshi la polisi mheshimiwa. La kwanza kabisa, mimi ni raia ambaye ninapenda kutoa taarifa ya masuala ya gongo, hizi pombe za gongo. Askari mmoja aitwaye Ima wa hapa Kateshi aliwakamata vijana, yeye alikuwa na keni mbili za gongo.
Dagongo.
Jinsi hao vijana walivyokuwa wanaeleza mimi sijawaona. Lakini baada ya hao vijana kunipigia wakitaka 700,000 ili waokoke kwa huyo askari. Mimi waliponipigia simu nikasema wako wapi, walisema wako kituo cha afya kule nani hospitali ya nani ya Tumaini. Lakini mimi nilipoenda wamehama, wako katika uwanja wa shule ya Kateshi B. Wameshaondoka kule, wako ofisi ya nani
Ah, we niambie tatizo.
tatizo likawa hivi, nilipowakuta hapo nikawaambia unataka shilingi ngapi? 700,000. Mimi nikaenda TAKUKURU. Nilipoenda TAKUKURU nikaondoka na afisa TAKUKURU, ilikuwa saa 2 ya usiku na nusu. Kwa hiyo tulipofika pale wale maaskari walifanikiwa kukimbia kwa sababu ya kumpiga afisa wa upele nani wa TAKUKURU.
Watu Ukulu.
Alivyonieleza yeye, kwa sababu mimi nilikaa pembeni. Kwa hiyo moja kwa moja hao vijana waliofungwa pingu tukawapeleka ofisi ya nani kituo cha polisi. Kituo cha polisi tukawapeleka hao vijana pamoja na pingu pamoja na pikipiki ya maaskari polisi ambaye imeandikwa Plan B kwa nyuma. Tukawapeleka kwa OCD. OCD akasema hata kama hao vijana wana makosa, lakini hawana makosa kwa sababu wao kwa nini walikimbia? Kwa hiyo mimi nilipokuwa nafuatilia hiyo taarifa, OCD huyu hapa nikampigia simu tarehe 22 mwezi wa 11 kwamba wale vijana wanahitaji pikipiki yao kama hawana makosa. Akanikemea, akaniambia swala hilo sio la kwako, tunapeleleza miezi mitatu. Siku hiyo hiyo jioni saa 12 dakika 45 OCD alikuja kwangu mimi pamoja saa 12, saa 1 kasoro alikuja wakifuatana watatu, mkuu wa kituo, OCD huyu mama pamoja na askari anaitwa Mwidadi.
Saa ngapi? Saa 12.
Walipokuja pale kwangu wakaniambia unatusumbua sana. OCD ndio walikuwa wanaongea, unatusumbua sana hapa. Kwanza umejenga kwenye mlima wetu, mlima Sora ule pale unaonekana, umejenga kwenye mlima wetu. Kwa hiyo kuanzia kesho asubuhi naleta halmashauri, siwezi nikasema uongo mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi ni Kristo. Naleta halmashauri yote hapa, watafagia kila kitu. Mheshimiwa, kilichofanyika tarehe 23 mwezi wa 11, Jeshi la polisi wenye silaha walikuja wanne, walisimamia zoezi za uvunjaji wa nyumba yangu. Nyumba ilivunjwa, bomba ya maji ya BAWASA ambayo imewekwa ilivunjwa, kila kitu kilichukuliwa, hata neti ya watoto haijaachwa. Muulize huyo hapa, nilienda kulalamika, hata neti ya watoto haijaachwa. Walichukua, walikuwepo askari polisi pamoja na mtu wa ardhi anayeitwa Mbea ambaye anasema ni mwanasheria, alivunja nyumba yangu. Na hiyo nyumba kweli, utetezi ni kwamba kesi ilishaendeshwa mahakamani mwaka 2022. Hiyo kesi serikali ilifuta baada ya kukosa ushahidi. Nina nakala zote ndio nimezibeba. Naomba, hii ilikuwa inaenda ofisi ya waziri mkuu, naomba utalibeba na kuomba mheshimiwa utalisoma. Nilichofanyiwa ndio hicho.
Kwa hiyo wewe ulivyotoa taarifa ya wale watu wa polisi wanaochukua rushwa kwa watu wa Gongo, ndio ukaambiwa na eneo lako unatakiwa kuondoka.
Polisi sawa sawa kuondoka.
Tena wamekufuata nyumbani.
Wamenifuata nyumbani, huyu akiwa shahidi tarehe 22 kama atakumbuka saa moja, wakiwa watatu kama yeye ni mwongo. Hiyo ni moja. Pili,
Haya, ngoja mpe microphone.
Nashukuru ndugu mwenezi, naomba nimjibu kwa kile ambacho nakifahamu na pia nilichokifanyia kazi. Kwanza, swala la kusema kwamba amekamata watu wa Gongo na sisi tumeenda pale kubomoa nyumba yake si sahihi. Swala la yeye kugombania mpaka kuingia eneo la polisi na kujenga ni la muda mrefu mkuu. Mimi nimelikuta, mimi na kama mwaka sasa hivi toka kipindi cha nyuma. Huyu bwana ana mgogoro kati ya eneo la polisi na la kwake. Eneo lililojengwa amejenga ndani ya kambi ya polisi. Swala hilo liko idara ya ardhi ya halmashauri na wanalijua na wanalifanyia kazi. Na isitoshe hata juzi siku kama 5 dasi tayari ashamjibu kwa kile ambacho analalamikia mkuu. Na kuja kwenye swala la kuhusiana na hao watu waliokamatwa na Gongo. Kweli mimi nilipigiwa simu kwamba kuna
Kabla tujaenda kwenye Gongo, sasa tunaweza tukalewa afu jua kali limeanza kuchomoa.
ndio sawa mkuu.
Nitaka kuelewa kitu kimoja.
Ndio
Ulienda nyumbani kwake saa 12 jioni.
sipafahamu nyumbani kwake kwa kweli. Sipajui.
Kwa anakusingizia.
Aseme haki ananisingizia kwake sipajui. Sijui hata anaishi wapi, zaidi ya kujua kibanda alichokuwa amejenga kiko ndani ya kambi ya polisi, na swala hiyo watu wa ardhi wanalifahamu.
Sasa kwenye mikutano yetu tunampenda Mungu na chama chetu hakitaki tuseme uongo.
Ndio
Mzee unatudanganya, anasema hata kwako hapajui.
sipajui.
Hebu mpe microphone.
naomba mheshimiwa, labda yeye hajui, alinikuta watoto wakiwa wanachota pale nyumbani, basi hajafuatana yeye mwenyewe, basi na wale wengine kama watasema uongo kama yeye. Tulikuwepo vijana pale. Sasa kama tunatafutana ushahidi hapa, labda ni kesi. Alikuja, alipanda mlima akiwa na kitenge. Mkuu wa kituo alikuwa na shati nyeupe. Muidadi pia mpigie simu muulize kama hawajafika kwangu nyumbani kwangu. Wakati aliona moshi nasafisha maeneo yangu pale, akasema ni moshi wa nini? Na namkumbusha. Ni hivyo namkumbusha sasa.
Mkuu wa eneo analosemea liko ndani ya kambi, na ukizingatia mkuu, kwa usalama wa kambi, mtu haruhusiwi kujenga pale, na swala liko yes.
Swali langu, umeenda kwake?
Sijaenda, sipajui kwake, sipajui eneo ofisi ya ardhi, na ndio uenda kupima na beacon ziko pale, mi kwake sipajui.
Aya, Kateshi oye. Manyara oye. Aya, mimi natafuta hekima. Mpe mwenyekiti wetu wa mkoa microphone. Mwenyekiti, hii kesi iko mikononi mwako. Tunaomba hekima zako. Unaiamuaje ungelikuwa wewe mimi?
Ndugu Makonda, mwenezi wetu, kwa kuwa chama chetu kipo kinapima, kinaipeleka serikali yake kwenye maabara, na hii kesi tumeisikiliza. Wazo langu ni kwamba utuachie sisi tukae nao mwananchi huyu, kwa mujibu wa maelezo yake, anastahili kupewa haki yake ya kupewa eneo lake, na hata hizo dhuluma zote alizofanyiwa ihakikishwe kabisa kwamba hazijafanyika, na hasa na chombo chetu jeshi la polisi, kwa sababu kwa kufanya hivyo chama kinasema chama hiki ndicho ambacho ni kimbilio la wananchi wote wenye shida zote, na leo tunasikiliza hizi kero. Kwa hiyo Dhuluma ambayo amefanyiwa, chama kinasema hapana. Kwa hivyo serikali chini ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wafanye kazi ya kulitatua hili tatizo ili huyu mwananchi apate haki yake kama ambavyo tumesikiliza wote.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Jamani, naomba mniruhusu jambo moja. Hapa tulipo sio sehemu nzuri ya kukaa. La kwanza, tunanyima watu wengine haki. Wakati tunatafuta haki zetu, hatutaki kuvunja haki za watu. Lakini la pili, mimi na pongezi zangu binafsi kwa mkuu wenu wa wilaya kwa kazi nzuri aliyoifanya kwenye kipindi chote kigumu ambacho amekipitia. Yeye na mkuu wake wa mkoa ni watu ambao hawajapumzika. La pili, ningefurahi sana pamoja na mambo mengine kusikia kwa namna ambavyo aliwakimbilia wakati wa mahitaji yenu. Lakini jambo la tatu, mmenisaidia kupata picha. Tunatamani watumishi wa umma wapendwe na wananchi ambao ndio mabosi zao. Ikifika mahala unaongea watu wanazomea na wewe ndio unaishi nao, maana yake kuna jambo linabidi lifanyike. Mambo mengine haya ni maelewano tu. Polisi mnaweza mkasikilizana na wananchi na wananchi wakajua kwamba waliingiaje kwenye mpaka. Mimi sidhani kama kuna raia anaweza akavamia eneo la polisi kama sio nyinyi wenyewe mlifanya uzembe kuweka ulinzi na mipaka ya eneo lenu. Maeneo mengi yanaachwa, alafu watu wanaingia, baadaye mnakuja kuwaondoa. Sasa ukiuliza hapa kesi ngapi za wananchi wa kawaida alafu hazijatekelezwa ila za kwenu zimewahi. Yaani mimi natamani ningekuwa na uwezo, mtumishi wa umma anakuwa wa mwisho kuhudumiwa, anahudumiwa kwanza mwananchi, afu ndo anafuata mtumishi wa umma. Yaani kama kuna kesi 20 zimeenda za mgogoro wa ardhi, unaangalia kama kuna taasisi ya umma unaiacha kwanza, unaanza na mwananchi, kwa sababu hawa wengine maeneo yao wanashindwa wao wenyewe kuyalinda, mwisho wa siku wananchi wanaingia. La mwisho ni waombeni, mkuu wa wilaya hapa yuko wapi? Leo ni tarehe ngapi? 25. Kesho hapa tuko kata gani? Katesh. Kuna Ganana na Katesh. Haya, ni tarafa ipi? Chagua eneo leo. Mimi ninapofika kule umwambie mkuu wako wa mkoa kesho hawakai ofisini, wewe na wakurugenzi wako na wakuu wako wa idara. Na kabla sijatoka hapa tutakupa microphone, tangaza wapi utakuwepo. Kila aliye na kero umsikilize. Waliotoka makao makuu ya chama mnabakiza watu watatu hapa, watakaobaki kesho kuwepo kuona wananchi wanasikilizwa na hatua zinachukuliwa. La tatu katika hilo, mkuu wa wilaya umefanya kazi nzuri mno, usiogope majungu, fanya kazi yako sawa. Hizi kazi sio rahisi sana. Wengine wanaishi na majungu asubuhi mpaka asubuhi, ajira pekee walionao ni majungu. Fanya kazi yako. Na kwa katibu wa wilaya ya chama wa hapa, chama kitachukua hatua. Tunataka viongozi waadilifu wanaofanya kazi kwa uaminifu mkubwa. Kesho weka hema lako, ita wataalamu wako, fanya kama alivyofanya. Ukimuuliza RC atakwambia pale tulipotoka Babati pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, pale tumeacha kliniki, wananchi zaidi ya 200 300 wako pale. Tuna bima ya afya, tuna TRA, tuna polisi, tuna. Kwa hiyo hata huyu mwananchi Mtakaa naye pale haki yake aipate. Kwa sababu hata kama kubomolewa, si wao wanapewa muda wa kutoa vitu vyao. Tangazo la kumpa muda wa kutoa mali zake liko wapi? Isije kawa tu wao wananchi wa kawaida unapewa masaa lisali moja umeshatoa kila kitu. Sawa, hiyo eviction yake nani aliitoa? Ilifuata utaratibu gani? Ukibaini hakuna utaratibu wa kisheria uliofuatwa, wametumia mabavu, anarudishiwa, anapewa na hati yake, na mimi nitamchangia mifuko 100 ya simenti katika ujenzi wa nyumba yake. Wananchi, naomba mlikubalie. Safari yangu kwanza ndio imeanza, na itakiwa leo muda huu tumeshamaliza si vituo vingapi, lakini kesho mkuu wa wilaya atakuwa na nyinyi, mkurugenzi atakuwepo. Sikilizeni basi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.